Nikukaribishe kwa mikono mikunjufu ndani ya Kudzacha awamu hii ya Mambo Bayana, ikiwa leo tunaizamia kwa kina mada ya miradi ya elimu katika kaunti hii ya Mombasa. Hii leo nikiwa nimebahatika kulonga naye waziri wa elimu katika kaunti hii ya Mombasa ambaye ataenda kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na miradi ya elimu katika kaunti hii. Je, ni miradi gani ambayo sasa hivi imeweza kufanikishwa? Miradi gani ambayo tayari iko katika hatua za kufanikishwa na miradi gani ambayo bado haijafanikishwa na kwa nini? Hii leo ndani ya Mambo Bayana tutaenda kusikia wazi kutoka kwa waziri wetu wa elimu kaunti hii ya Mombasa. Labda bila kupoteza muda niweze kuchukua fursa hii kumkaribisha waziri wetu. Karibu sana Waziri Mbwarali Kame, na shukran sana kwa kuweza kutenga muda huu kufika mahali hapa kutuelezea kwa kina mambo unayofanya katika afisi ile.
Asante kabisa.
Labda tu kwa kifupi ujielezee wewe ni nani haswa kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, labda kabla ya kuwa waziri ulikuwa na cheo gani na hivi sasa maono yako ni gani katika nafasi ulionayo? Karibu sana.
Kwa jina mimi kwanza najulikana kama Dr. Mbwarali Kame. Natoa pongezi my sister Fahima kwa kazi nzuri inayofanywa na Kenya Broadcasting.
Shukran.
Sisi twasema pongezi tena mara ya pili. Nafikiri studio kama hii itakuwa sasa takriban mara ya tatu. Swali lako ambalo kwamba umeniuliza, msikilizaji anataka kujua, mtazamaji anataka kujua huyu aliyeko mbele yao ni mtu gani? Kwa jina mimi nafahamikana kama Dr. Mbwarali Kame, nimekuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Moi University na takriban passion yangu ilikuwa ni mwalimu. Nimekuwa mwalimu under Teacher Service Commission kabla sijajiunga na jamvi hili kubwa la kisiasa, tunaweza kusema kwa sasa hivi. Docket ambayo kwamba nimepewa ni maswala ya education ndani ya Mombasa County chini uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Tunaweza tukasema kwamba education imepata mwenyewe ambaye kwamba anayafahamu masala ya education. Haikuwa tu ni kuchaguliwa kwamba umewekwa tu mahala kama pale, isipokuwa amewekwa mtu ambaye kwamba taaluma yake from the beginning tunaweza tukasema ni taaluma za mambo ya education, kuanzia bachelor degree yangu, master degree mpaka PhD yangu, ambaye kwamba anatembelea pale katika ofisi zetu anapata kile kibao changu kinasema PhD in curriculum and teaching methodology. Kwa hivyo ni taaluma ambayo kwamba nimepewa na nahakikisha kwamba dau kama hili sasa hivi ni muda wa miaka 3 hatujapata complaint, hasa katika department yangu ya education, kulingana na ile manifesto ambayo kwamba ameiweka His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Naam, tusali hapo. Shukran sana kwa utangulizi huo.
Naam,
Umeweza kusema kwamba kiti hiki kimepata mtu sahihi miaka 3 baada ya kuapishwa, hivi sasa tunakaribia mwaka wa tatu.
kabisa kabisa kabisa,
Tukitazamia manifesto hiyo ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwamba ataweza kuwekeza katika shule za chekechea.
Sharif Nassir
Hivi sasa hatua hiyo imefikia wapi na labda changamoto ni gani na mafanikio ni asilimia ngapi kufikia sasa?
kabisa. Sisi tunaweza tukasema kwanza, madam, tumpongeze His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, japo wengi wanaweza tukasema kwamba ameipea priority department ya education au amepea priority mambo ya education, lakini sio ilivyo. Utapata His Excellency Governor ameweka kila department ameipatia kipaumbele. Ni wengi tu katika mawaziri wenzangu labda wanaona kwamba kwa nini governor kila wakati education education. Utapata siku ikiwa kuna sherehe ya mambo ya healthy, mambo ya kitu kingine chochote, utapata mtu anaona amepewa ya kipaumbele. Twasema sisi department ya education hasa tumepewa shule zetu za chekechea, na miradi kama hii utapata kwamba baada ya kupewa hii constitution mpya ya 2010, gatuzi lilipokuja katika hizi mikoa yetu ambao kwamba ni 47, shule za chekechea zilikuwa ni mandate ya kaunti zote, na His Excellency Governor ameliwekea kipaumbele sana swala la shule zetu za chekechea, japo hatuwezi kukosa changamoto hapa na pale, kwa sababu shule ambazo kwamba tuliachiwa labda katika yale ujenzi, masala madarasa, facilities ambazo kwamba ziko katika mashule kama hatukuzipata katika njia zifaazo, lakini kwa sasa hivi twaweza tukasema Mombasa County inajivunia na shule zake za chekechea ambazo kwamba ni shule 97 ikiwa sitakosea, 97 schools.
Naam. Naam. Naam.
Tuliofanikisha katika shule kama hizi, kwanza ni kuhakikisha darasa zetu ziko katika high standard, sio vile tulivyozikuta.
Naam.
Utapata kwamba katika mashule yetu facilities kwa sasa hivi ziko za kutosha. Tulikuwa na mradi ambao kwamba tuliuanzisha unajulikana kama capitation, ambao kwamba hii haikuweko katika mashule zetu.
Naam.
Wanafunzi wetu ilikuwa ukitembelea mashule kama haya au ukifanya investigation wapata kila shule inamtoza mwanafunzi fees vile wanavyotaka wao. Kuna waliokuwa wanacharge shilingi 7,000, wengine 3,000, wengine 10,000, lakini kwa sasa hivi baada ya kuapisha kwake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, tukaleta mradi wa capitation na tukahakikisha hakuna mwanafunzi hata mmoja analipa shilingi moja katika shule zetu. Sio capitation tu peke yake, tuliweka mradi wa chakula katika mashule yetu na tukasign MOU na organization ambayo kwamba inafahamikana kama Food for Education. Kwa sasa hivi walianza kujenga jiko maeneo ya Nyali, na jiko lenyewe likawa linaweza ku accommodate around 15,000 students. Tukasaini mkataba na wao na wanafunzi wetu wakawa wanapata chakula on time. Naweza nikasema kwa hili tumefanikiwa sana, kwa sababu kuanzia tuapishwe miaka hii yetu mitatu hakuna single day kwamba chakula kimechelewa kufika pale mashule. Hakuna single day tumepata complaint kwamba wanafunzi wetu wamegonjeka kwa chakula kama kile. Kwa hivyo Mombasa, His Excellency Governor alideclare kwamba hakuna mwanafunzi kulipa hata shilingi moja. Capitation ambayo kwamba sisi tuliitoa ilikuwa ni ya kununua all facilities, all requirement ambazo kwamba zinatakikana, kuanzia choki, madaftari ya wanafunzi, zile whiteboard ambazo kwamba zinatumiwa, zile facilities na equipment za pale, na chakula ikawa sasa kinatolewa kwa sasa hivi. Madam Fahima, nikiongezea kwa mradi wetu wa hili jiko ambalo kwamba tulijenga kule upande wa Nyali, kulikuwa kuna a lot of request ambazo kwamba zinatujia sisi kama Mombasa County kwamba kwa nini shule ya chekechea tu peke yake, ambao nakusudia PP1 na PP2, japo constitutionally utapata kwamba mandate yetu ni masala ya PP1 na masala ya PP2.
Tushikilie hapo hapo, Mheshimiwa Waziri. Mtazamaji naarifiwa kwamba nahitajika kuchukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali popote pale ulipo, manake tunarudi na mengi ambao tunatarajia kusikia kutoka kwa Waziri wa Elimu kaunti hii ya Mombasa. Usibanduke ulipo. Maji, karibu tena. Kumbuka tuko naye Waziri wa Elimu kaunti hii ya Mombasa, Dr. Mbarali Kame, ambaye hii leo ataenda kuweka mambo bayana kuhusiana na miradi ya elimu katika kaunti hii ya Mombasa. Kama tulivyoanza mtazamaji, kwamba ameweza kuelezea wazi kwamba manifesto ya gavana Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kwamba hivi sasa imefikia hatua fulani na kuweza kusema kwamba tayari mradi wa No Child Left Behind umeweza kutekelezwa kwa kiasi fulani. Labda tukiendelea na mjadala huu, Mheshimiwa Waziri, labda kitu gani ambacho mnafanya katika shule zile za chekechea kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza, idadi ya wanafunzi inaweza kuongezeka, tukizingatia kwamba shule za kichekechea ndio mti wa mgongo wa elimu katika nchi hii?
Tunaweza tukasema kwamba tuling'oa nanga kitambo, Madam Fahima na wasikilizaji watazamaji wetu, kwa shule zetu za chekechea, kwa sababu ya a lot of requests ambazo kwamba zinatujia katika ofisi zetu na zinamfikia ye mwenyewe His Excellency Governor.
Naam. Naam.
Baada ya kuja na mradi huyu wa Food for Education, tukaweza kujenga jiko moja kule upande wa Nyali.
Naam.
Wale watoto wetu wa PP1 na PP2 walikuwa wamekuwa stable, zile health condition kulingana na watu wetu ambao kwamba wa public health walikuwa wanatelezea, na statistics number ambazo kwamba sisi tulikuwa tumeanza nazo takriban kabla hatujaanza mradi huu wa capitation kwa wanafunzi wetu na mambo ya chakula katika wanafunzi wetu, tulikuwa na idadi takriban ya 8000 student, wanafunzi 8,000.
Naam. Naam.
Lakini baada ya kuja na capitation na Food for Education kwa wanafunzi wetu kwamba tunawalisha, namba ika increase. Sasa hivi tuko takriban 11,000.
Naam.
Lakini kulikuwa yale maombi yanazidi kwamba kwa nini Hatuchukui mfano wa kaunti moja nyingine ambayo kwamba mimi sina haja ya kuitaja, wao wamelisha up to class 8, tunasema up to grade 9. His Excellency Governor akachukua initiative kwamba lazima tuongeze jiko lingine. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema anytime soon mwezi huu wa Septemba, Mombasa County pia itakuwa inalisha grade 1 pia na grade 2. Wanafunzi wetu kwa hivyo tutakuwa na PP1 na PP2, grade 1 na grade 2 watakuwa wanapata mgao wa chakula kwa kupitia Mombasa County bila mwanafunzi kama yule kulipa even a single cent katika chakula kama kile, labda ni ule mzazi wake kumshika mtoto kama yule kumpeleka shule tu peke yake. Mbali na hapo, nimesema PP1 na PP2 ambazo kwamba ni mandate ya Mombasa County au za kaunti zetu 47, sisi Mombasa County tuweza tukasema watoto wetu kwa sasa hivi hawalipishi chochote.
Naam.
Sidhani kwamba grade 1 na grade 2 ikiwa tutaanzisha mpango wa chakula, kwa nini wawe watoto wale watakuwa wanalipishwa kitu katika mashule kama yale? Tumeboresha madarasa yetu kama nilivyosema hapo awali kwa njia zifaazo. Kwa sasa hivi, Madam Fahima, kabla hujanirukia katika swali lingine au kuuliza swali lingine, twapanga kuongeza mashule each sub county kwa sababu tunavyojua tutakapo increase hizi jiko zetu na zikaanza kufanya kazi, namba hiyo 100% zitaanza ku pumping na zitaanza kuzidi katika mashule.
Naam. Naam.
Tumepanga kila sub county sisi kuwa na mashule mapya na kuwa na day care centers. Namaanisha nini nikisema day care centers? Nafikiri His Excellency Governor alikuwa impressed sana alipokuwa na ile trip yake kwenda Addis Ababa. Mimi nikiwa miongoni mwa wale mawaziri ambao kwamba nilifuatana na governor, hasa tulikuwa tumeenda kusoma masala ya watoto wadogo wale 0 to 3 wanavolelewa katika country kama ile, na tukafaidika kiwango kikubwa sana.
Naam.
Sasa hivi tayari tumedeclare any new ECD, tutakapojenga ECD mpya yoyote sisi kama Mombasa County, basi itakuwa katika ujenzi kama ule au katika madarasa kama yale yamewekwa madarasa mawili ambayo kwamba yatakuwa ni day care centers.
Naam.
Wale watoto ambao kwamba wazazi wao asubuhi wako makazini, hawana mahali pa kuwapeleka, watakuwa wanaletwa katika day care centers zetu kama zile. Saa 8 watoto wale tuseme wamemaliza klasi, hawana haja kurudi majumbani, watakuwa na mahala pa kupumzika mpaka wazazi wao saa 10 waje wawachukue watoto kama wale. Kwa hivyo twasema sisi heko kwetu kama Mombasa County kuhakikisha kwamba shule zetu za chekechea ziko katika standard ifaao ambao kwamba inafanya Mkenya au Mombasa County watoto wetu wa feel wanasoma kama shule zingine hizi za kibinafsi. Naam.
Naam, tukirudi kwa mchakato ule wa No Child Left Behind, mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mnaweza kuwafikia wale watoto wenye uhitaji zaidi?
Naam.
Kwa sababu Bwana Waziri, kama ulivyosema kwamba mmeweza kuongeza madarasa ya chekechea, lakini kuna vile vile wanafunzi ambao wengine labda katika shule ya msingi hawana zile ada za kuweza kulipa katika shule.
Naam. Naam.
Je, mradi huu wa No Child Left Behind unawafikiaje wale watoto wenye uhitaji zaidi na una fidia kiasi gani katika masomo yao?
Naam. Tunaweza tukasema Madam Fahima na wale watazamaji wetu, itakuwa ni kaunti ya kwanza kuja na kitu kilicho alitamka neno hili gavana mwenyewe, no child left behind.
Naam.
Tukiliweka katika mfumo wa Kiswahili tunaweza tukasema tusiache mwanafunzi wowote wa Mombasa County nje ya darasa.
Naam.
Hilo ndio lilikuwa lengo letu, na tukahakikisha kwamba tutatoa fomu zetu za basari baada ya kuwapigisha wazazi line na kukaa kwa jua mlolongo mrefu. Fomu zenyewe tukazichukua tukazipeleka katika mashule yetu, all 6 sub counties, all 55 secondary schools.
Naam.
Kila mwanafunzi alipewa kujaza fomu kama ile, japo tulikuwa na condition zetu. Mombasa County hii tunaweza tukasema katika lugha ya Kiingereza ni metropolitan, imekusanya makabila mbalimbali, imekusanya watu mbalimbali. Kuna wale ambao kwamba ni wanafunzi wa kutoka Lamu County, wa kutoka Tana River, wa kutoka maeneo ya Kwale, wa kutoka Embu hapa walioko mahali ya karibu, wanasoma katika shule zetu za Mombasa County. Tukaweka kigezo kwamba lazima awe ni resident wetu wa Mombasa County apate pesa kama ile. Kwa sasa hivi kwa kupitia elimu scheme ikiongozwa naye CEO wetu Dr. Jamal, tumehakikisha fomu zimemfikia kila mtoto, japo kulikuwa kuna vikwazo fulani ambao kwamba tulizipata kutoka kwa control of budget. Kulikuwa na malumbano baina ya governors na control of budget wakati aliposema kwamba Kaunti zote zimepewa mandate ya chekechea na vocational training colleges. Kwa hivyo concentration yao waiweke katika colleges peke yake na chekechea. Ikawa haiwezekani kuwaacha wanafunzi wetu ambao kwamba kila wakati wanafukuzwa hapa na pale katika mashule yetu ya sekondari. Kwa hivyo twasema ni mradi uliofaulu. Sidhani ikiwa katika among 47 counties kuna county yoyote imetoa mradi wa No Child Left Behind.
Tukisalia hapo hapo, Bwana Waziri, kwamba mnasema mnaweza kuwapelekea fomu zile katika madarasa yao.
Naam. Naam.
Je, ni kiasi gani cha fedha ambazo mnaweza kuwasaidia wanafunzi wale na kiasi gani wao wanaweza kulipa, ama mnasaidia katika labda 100% ama 50% ama inakuwa namna gani?
Sisi takriban tumetenga kila mwanafunzi tunampatia shilingi 5,000, 5,000 kwa muhula mmoja.
Kwa muhula mmoja.
Kwa kila mwanafunzi tumempatia shilingi 5,000. Yatakalifahamike, ukiongea na County Director of Education, serikali kuu inakwambia masomo ya sekondari ni free. Hakuna fees katika sekondari ambazo kwamba zalipwa.
Naam.
Lakini kitu ambacho kwamba kinashangaza, wale watoto nafikiri wanatakiwa masala ya kula katika shule kama zile. Kuna wale walimu ambao kwamba wameandikwa na BOM wanatakiwa walipe kiasi fulani za mishahara.
Naam.
Nafikiri ndio kuna kiasi fulani cha fedha wanafunzi kama wale wanatakiwa walipe. Lakini unfortunately hata sisi baada ya kuilipa ile shilingi 5,000 tunapata phone calls nyingi kutoka kwa wazazi kwamba wanafunzi wanafukuzwa hapa na pale. Surprisingly, mimi kama waziri naweza nikasema hivi majuzi nilitembelea baadhi ya mashule nikiwauliza wale principal, tumetoa pesa zetu, kwa nini mnafukuza watoto katika mashule?
Naam.
Utapata mtoto mwingine anadaiwa 40,000, mwingine anadaiwa 27,000.
Naam.
Sasa utapata jukumu kama lile la kufukuza wanafunzi kama wale si jukumu letu kama Mombasa County, ni jukumu la serikali kuu, labda ku maintain zile standard za wanafunzi, watakuwa wanalipishwa zile chakula kwa njia namna gani. Lakini mradi wetu tuweza tukasema umewadhibiti wanafunzi wengi kufukuzwa ovyo ovyo katika madarasa yao. Ni hivi majuzi niliwaandikia principal barua kwamba kwa sababu ni tamu ya mwisho, wanafunzi hasa wetu wa form 4 wanatakiwa concentrate katika mitihani yao ya kimataifa ambayo kwamba inaanza ya kitaifa ambayo kwamba inaanza coming October. Tumemwambia na tumewaomba wale walimu wetu wa sekondari wasiwafukuze wanafunzi kama hawa. Pesa yetu tayari sisi half amount of it imepelekwa kwa shule na tunatarajia mid September sisi kumaliza pesa zetu kwa hao wanafunzi wetu ambao kwamba wanasoma katika sekondari zetu. Kwa sasa hivi tunapigiwa mfano sisi Mombasa County ukilinganisha na kaunti zingine kuja na mradi huu wa No Child Left Behind, hakuna mwanafunzi yoyote wa sekondari kuachwa nje. Kama nafikiri nikigusia fulani tu katika masala ya chekechea, sisi katika kuziboresha shule zetu, Madam Fahima au wasikilizaji wetu, tuliajiri sisi walimu 135 kwa mkurupuko mmoja.
Naam.
Kaunti, hakuna kaunti nafikiri katika kaunti zote 47 imeweza kuandika walimu 135 kwa mara moja. Ni Mombasa kaunti ya kipekee kwa sababu ya kuzidi kwa madarasa. Tunaongeza tena jiko lingine, tunatarajia kwamba 11,000 student, labda namba inaweza ikapeak sasa ikaenda mpaka 20,000. Ndio tumeongeza walimu wetu, na walimu hao wameandikwa, wako madarasani tayari wanaofundisha wanafunzi wetu.
Naam. Naam, hongera sana kwa hilo Bwana Waziri. Tukiachana na elimu ya upili tuende katika elimu ya juu.
Ndio.
Labda hivi juzi niweza kuona katika mitandao yenu ya kijamii kwamba mmetoa nafasi za ufadhili wa taaluma ya kidaktari katika shule moja hapa mjini Mombasa.
Ndio.
Je, mlizingatia nini katika ufadhili ule na kwa nini mlichagua taaluma hiyo ya udaktari, na je, taaluma zingine mnazipangia nini katika siku za usoni?
Ndio. Sisi twasema manifesti yetu hasa katika upande wa Department ya Education mpaka sahihi kwake His Excellency Governor iko stable.
Naam.
Kwa njia ya namna gani? Swala la university, baada ya kwamba Technical University of Mombasa ndio imepewa mandate ya wao kuanzisha School of Medicine and Health Sciences, His Excellency Governor akafikiria kwamba hospitali itakayotumiwa itakuwa ni Coast General Hospital na hili level 3 au level 2 hospital ambazo kwamba ziko Mombasa County. Tukaingia mkataba na Technical University of Mombasa na serikali kuu kwamba kwa nini tusipewe slot za kutosha sisi wanafunzi wetu at least per sub county, ile criteria ambayo kwamba sisi tumeitumia, kila sub county moja tumechagua wanafunzi wawili.
Naam.
Condition ilikuwa male And female. Lazima mwanafunzi mmoja awe wa kiume na lazima awe mwanafunzi mmoja awe ni wa kike. Kwa sasa hivi naweza nikasema wanafunzi wetu 12 tayari wameshamaliza registration bila kubagulia wanafunzi wowote katika mchakato kama huu, na tunajifakhiri sisi kama Mombasa County kwamba kwa sasa hivi School of Medicine ambao kwamba His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir leo ndio anailaunch shule kama ile katika Technical University of Mombasa wakiwa wanafunzi wetu 12. Kwa hivyo Mombasa County tukasema itakuwa kila mwaka tunatoa madaktari 12. Mwakani tutakuwa na madaktari 24. Ikiwa sitokosea kwa hesabu, itakuwa tayari every year kuna capacity ambayo kwamba inaongezeka.
Bwana Waziri, tukisalia hapo hapo kwamba umeweza kusema kwamba mmetoa wanafunzi wawili katika kila eneo katika kaunti hii ya Mombasa.
Kila sub county
Je, huoni kwamba idadi hiyo ni kidogo tukilinganisha kwamba wakazi wa Mombasa ni wengi sana na wengi wana uhitaji huo, na vile vile ukiangalia katika hospitali yetu wanahitaji pia vile vile?
ni wengi lakini naam, mimi naweza nikasema kwa wale watazamaji wetu, huu ndio mwanzo ambao kwamba sisi tumeanza.
Naam.
Labda mtu anipatie anaambia kuna kaunti nyingine angalau imesponsor wanafunzi watano katika medicine. Sisi Mombasa County, mimi mwenyewe kama waziri nikishirikiana na waziri wa health, nikishirikiana na CEO wa elimu scheme, tumeenda mpaka kumuona Vice Chancellor kwamba ile application ambazo kwamba zilikuwa zimefanywa katika scholarship kama hii zilikuwa beyond 100 students na wote wamescore alama za A-. Kila mmoja anastahiki kupewa scholarship kama ile, lakini achaguliwe nani, aachwe nani? Nimeenda kumwona VC mwenyewe, nikamwona na DVC kunegotiate kwamba at least tuongeze nafasi ziwe 20, but unfortunately milango tayari ilikuwa imefungwa katika Technical University of Mombasa kwa sababu pia wao wanafunzi wa KUCCPS wanao wanafunzi wa KUCCPS kutoka serikali kuu wanaopokea katika bewa kama lile. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mwakani, tumeanza na mwanafunzi 12 full scholarship ya Mombasa County. Natarajia mwakani labda ikiwa university itaweza kutukubali sisi kila mwaka tuwe na wanafunzi 20. Kwa kupitia ruwaza zake His Excellency Governor kwa wanafunzi hawa ni kwamba wakimaliza university kama ile first lot ambayo kwamba itamaliza na behavior zao zitajulikana ni behavior nzuri, watakuwa accommodated under Mombasa County bila kutafuta kazi hapa na bila kutafuta kazi pale.
Naam.
Tutarajia kwamba uongozi wake His Excellency Governor atamaliza miaka yake 10 ili ruwaza kama hili zisije zikakatika katikati. Hatujui atakayekuja, labda atakuja na mifumo mingine, scholarship kama hizi itaweza kukatika. Tutarajia kwa manifesto ambayo kwamba ako nao governor ya hiki kipindi chake cha 2027, wanafunzi kama hawa watakuwa wanaendelea na masomo, japo tutarajia kwamba ndiye yeye His Excellency Governor atamaliza ruwaza zake za miaka 10 ili kuhakikisha wanafunzi wetu kama hao wamemaliza salama salimini katika college yao ya medicine.
Katika ruwaza yenu mheshimiwa, je, mnahakikishaje kwamba mtaala wa CBC unaweza kufanikishwa?
Naam.
Kwa sababu tunafahamu kwamba kulikuwa na malalamishi hapa na pale kwamba mtaala huu mpya umekuwa tete kidogo.
Naam. Naam.
Je, mmeweza kuelimisha labda baadhi ya walimu ama walimu katika mtaala huu mpya kuhakikisha kwamba unatekelezwa kikamilifu katika shule hapa kaunti ya Mombasa?
Naam. Ni kweli kwa wale watazamaji wetu, mtaala wetu huu mpya ambao kwamba ulikuja wa CBC, kwa sasa hivi unajulikana kama CBE, Competence Based Education, ulikuwa na utata mwingi.
Naam.
Hakuna kitu kipya ambayo kwamba kitakuja. Even 844 ilipokuja mtaala kama huu kubadilishwa ule mtaala wa kwanza, ni malalamishi mengi tu ambayo kwamba yaliweza kupatikana.
Naam.
Kwa sasa hivi mimi waziri, kama waziri wa education, nina maono tofauti na watu wengine kuhusu mtaala wetu wa CBE au tunaweza sema mtaala wa competence based curriculum au competence based education. Ni mtaala mzuri sana kwa wanafunzi wetu wa sasa. Zile competitive position katika madarasa utapata hakutakuwa na malalamishi baina ya counties kwamba hii iko mbele au, manake ni mtaala wa kuangalia vipaji. Sisi kama Mombasa County, mtaala kama huu tumeukubali na tunahakikisha tukishirikiana na different organization like Aga Khan Foundation, Madarasa Resource Center, tukishirikiana na Edu, tukishirikiana na Food for Education, tumehakikisha walimu wetu wamepewa train za kutosha.
Naam.
Haipiti mwezi mmoja isipokuwa wanafunzi wetu kwa kupitia supervisors wetu, directors wetu wa department ya education, wanafunzi walimu kama hawa wamepewa train za kutosha kuhakikisha wanafikisha mtaala huyu kwa njia Hayo. Mbali na hapo, kwa wale ambao kwamba wataweza kutembelea madarasa yetu, tumeanza kuboresha darasa kama hizi kuhakikisha zimekuwa katika njia za kimodern ambazo kwamba zaweza kuwasaidia wanafunzi kama hao kupata mtaala kama huu kwa njia ifaao.
Naam.
Japo tunaweza tukasema hakuna katika kaunti zote hazikosekani changamoto.
Naam.
Baada ya kuanzisha mradi huu wa chakula yetu, darasa zetu zimeanza kufurika kwa sasa hivi. Ndio tumekuja na mpango mahali ambapo kwamba darasa limoja ni mawili tuanze kuongeza. Changamoto tunayoipata kubwa katika Mombasa County ni kukosekana nafasi katika mashule kama haya kuongezwa madarasa. Kila mtaa unapoenda inataka kuongezwa darasa, inakuwa kuna changamoto za madarasa kama yale kuongezwa. Ndio utapata watoto wetu wengine wanasoma katika community school. Lakini mchakato wa Food for Education na mchakato huu mpya kwamba sasa tumeajiri walimu mpya, walimu wapya ambao kwamba wameongeza kasi katika shule kama hizi, utapata darasa zetu zimeanza kufurika na tumeweka consideration namna gani sisi kama Mombasa County tutakuwa na madarasa ya kutosha na hizo daycare ambazo kwamba zitakuwa ni wenye kuwashughulikia wanafunzi wetu.
Mheshimiwa, tukiachana na elimu ya darasani, je, wizara yako inafanyaje kuhakikisha kwamba masomo ya nje ya darasa kukuza talanta kama ulivyosema hivi sasa maisha yanaenda kubadilika, kwamba watu wanaenda kulingana na talanta na vile vile ajira zinapatikana katika nyanja tofauti. Je, wizara yako inafanyaje kuhakikisha kwamba talanta za hawa wanafunzi zinaweza kukuzwa kwa njia moja ama nyingine, labda katika viwanja ama katika zile sherehe ama shule, kuhakikisha kwamba zile zinaweza kufanikishwa zaidi? Je, mnafanyaje?
Sisi kwanza katika ukuzaji wa talanta tunaweza tukasema tumesign MOU na organization moja ambayo kwamba inajulikana kama Tech Kids au Raspberry Pi. Hii ni organization moja kutoka upande wa Canada, na tumehakikisha kwanza tumeanzisha robotic program katika mashule yetu au coding program.
Naam.
Utapata tumeanza na shule takriban 12 za upande wa Kisauni na maeneo mengine ya Mvita. Shule kama hizi lengo lake sio kuganda mwanafunzi katika masala ya kufundishwa kwa kupitia ile choki tu peke yake. Wanakuwa na specific time wanafunzi kama hawa kufundishwa talanta ya kutumia masala ya mtandao, wanafunzi wadogo kama wale, na pia kufundishwa masala ya coding katika kompyuta kwa kupitia mtaala wa kompyuta.
Naam.
Mbali na hapo, tumesign MOU na shirika moja ambalo kwamba linajulikana kama Edu kuwapatia wanafunzi kama hawa talanta kama hizi. Utapata kwamba kuna wakati fulani wanafunzi wetu wanatumia vipakatalishi au tunasema zile kompyuta ndogo au tab ambazo kwamba zinawasaidia katika kusoma mambo mengine ambayo kwamba hayako katika yale madarasa hayo. Mbali na hapo, ni hivi majuzi tu His Excellency Governor kwa kupitia ofisi yake tumeweza kuwasponsor wanafunzi wetu kwenda katika sanaa ya michezo maeneo ya Meru. Wanafunzi kama wale walikuwa na sanaa tofauti tofauti, uimbaji wa mashairi, michezo mbalimbali, wengine wakawa na sanaa za maonyesho tofauti tofauti, ambao kwamba Mombasa County itakuwa ni kaunti ya kipekee sisi wanafunzi kuja Governor's Office na His Excellency kuflag off wanafunzi kama wale kwenda kusherehekea. Kwa hivyo tunalikuza swala la vipaji katika kaunti zetu, hasa shule zetu zilizoko maeneo ya chekechea, hasa shule zetu za chekechea. Twaipa heko serikali yetu kwamba mambo ya talanta pia hayajaachwa kando, japo kuna department ya youth ambayo kwamba inahusiana na mambo tu ya talanta peke yake. Tuseme masala ya mipira, masala ya games. I remember very well His Excellency akisema zile quiz ambazo kwamba zilikuwa zamani, zile games zilizokuwa zinafanywa katika haya mashule kwa sasa hivi vimepotea wapi? Waziri, tutazirudisha vipi zile competitions za quiz, angalau kuwasaidia watoto katika talent za languages, kuwasaidia watoto katika mambo ya michezo. Education department twasema swala la talanta pia limepewa kipaumbele na walimu wetu wako well trained. Utapata kuna wakati huja watoto kama hao wanakuwa na michezo within Mombasa County, wanacheza shule hii, Mvita akicheza na Kisauni, Mvita akicheza na Changamwe. Kwa hivyo talanta katika shule yetu pia hazijaweza kuwekwa nyuma.
Mheshimiwa, swala la No Child Left Behind, kama sijakosea kwamba linamaanisha kwamba mnaweza kuwaorodhesha wanafunzi wote katika kaunti ya Mombasa bila kuacha yoyote nje.
Naam, naam kabisa, ndio katika naam,
Je, watoto walemavu mmeweka wapi katika ruwaza hiyo? Na je, mmewasilisha labda mswada wote bungeni kuhakikisha kwamba wao pia wanakuwa katika faida hiyo ya No Child Left Behind?
ndio. Sisi tunaweza tukasema watoto wetu walemavu hawajaachwa nje na Mombasa County. Itakuwa itakaeleweka kwamba mandate ambayo kwamba imewekwa na national government, shule zetu zilizoko hapa za chekechea zilizoko za upande wa grade 1 na grade 2 up to grade 9 ziko under national government.
Naam.
Utapata walimu hata Kuandikwa na Mombasa County. Lakini tulichokifanya sisi kama Mombasa County, baada ya kuja na mradi wa Food for Education, tumeconsider shule zetu zote za walemavu, japo ziko under national government, zilishwe na Mombasa County.
Naam.
Kwa sasa hivi chakula kinafika on time, kunakuwa na visiting katika masupervisor wetu, quality assurance wetu wa department zetu wanakuwa ni wenye kuzitembelea shule kama hizi ambazo kwamba zimepewa kipaumbele. Kwanza huu mradi wa chakula kwa wanafunzi kama hawa umeweza kusaidia kiwango kikubwa sana katika kuwasaidia hawa walemavu wetu walioko katika shule kama hili. Natangulia kusema mimi ni mmoja ambao kwamba nimeattend function zao nyingi kuhakikisha tumeweka jicho letu sisi kama Mombasa County kuwasaidia wanafunzi kama hawa.
Waziri, tukiachana na hayo ya walemavu, na bila shaka mtaweza kutoa njia ili kuweza kusaidia zaidi.
Naam.
Kuna hizi taaluma ambazo ziko nje ya darasa.
Naam.
Kuna maanake hivi sasa kuna shida ya ajira katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile sio masomo yote ya darasani yataweza kumfaidi kila Mkenya.
Naam. Ndio.
Je, mna vitu gani ambavyo mnafanya? Wizara yako inahakikishaje kwamba wale ambao labda hawakuweza kufaulu katika masomo yao wanaweza kupata ajira?
Ya KCSE. Naam.
Je, mnafanyaje katika kila eneo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kupata kazi hata kama za mikono, kuhakikisha kwamba wanaendelea?
Naam. Mimi naweza nikasema kwa watazamaji wetu wa runinga yetu hii,
Naam.
tumekuja na mfumo unaojulikana kama Skills Mitaani, na His Excellency Governor mwenyewe kabla hajakuwa kama governor hapa wa Mombasa County alikuwa nao talanta kama hizi alipokuwa MP katika maeneo ya Mvita, and it was a very successful program.
Naam.
Kwa hivyo baada ya kuapishwa yeye kama governor, amekuja na mfumo huu wa Skills Mitaani. Kwa njia namna gani tunataka kuufanya mfumo kama huu?
Naam.
Kwanza tumedeclare kwamba 4,000 student to 5,000 student tumewapatia skills za driving mpaka kupewa ile DL driving lesson. Na we thank God kwamba last year 2024 Mombasa County imeweza kuwasponsor wanafunzi wasiopungua 4,000 mpaka 5,000 katika kupewa driving lesson for free. Tukasaini mkataba na driving school zote zilizoko Mombasa, Fair Game Kisauni wakasoma hapa upande wetu wa Mvita, Changamwe, Likoni na maeneo yote ya hizi sub county zilizoko. Kwa hivyo wakabenefit wanafunzi 4,000 mpaka 5,000. Wale madereva wa tuktuk, madereva wa bodaboda ambao kwamba hawana malesen, madereva wa matatu, tukawasaidia sisi kama Mombasa County. Mbali na hapo, tumedeclare kwamba hivi karibuni huu mwezi tumeanzisha mfumo wa Skills Mitaani under Tujiajiri in collaboration with Kenya Commercial Bank KCB, na tunahakikisha kwamba wanafunzi takriban 1,000 under Mombasa County watapewa skills mitaani, tukimaanisha utakuwa na mfumo wa wanafunzi kufundishwa mambo ya plumbing, mambo ya refrigeration, mambo ya umeme na mambo mengine ambayo kwamba mpaka mambo ya nyele, mambo ya kuchora hina. Tumesaini mkataba takriban na college zetu zilizoko Mombasa 55 wanafunzi kama hao kupewa mambo ya skills. Mbali na hapo, twalifikiria jambo la airlifting. Kuna hofu ya kwamba labda tuchukue responsibility wanafunzi wapelekwe nchi za Kiarabu watoto wetu kisha waanze kuhangaika. Tunafikiria kupata angalau mashirika ambao kwamba tutaweza sisi kusaini mkataba na wao, wanafunzi kama hao, baada ya kuwapatia skills kama hizi ziweze kuwasaidia kwenda kufanya kazi nchi za nje. Mbali na hapo, after 6 months from now, wanafunzi hawa siku ile ambao kwamba watakuwa wana graduate, kitu tumekifanya tutawapatia kit kama hiyo itakuwa ya kuwasaidia wao kuanza mfumo wao wa maisha. Yule ambaye kwamba amemaliza mambo ya hair dressing, kuna vifaa ambao kwamba zitanunuliwa, atapatiwa mwanafunzi kama yule, angalau anaweza kufungua saluni yake. Yule ambaye kwamba amemaliza mambo ya electronic tuseme, kuna vifaa fulani atanunuliwa na apewe kit kama ile, angalau ataweza kuanza maisha na vifaa kama vile. Kwa hivyo twasema Mombasa County, suala la skills mitaani halijawekwa kando, na tunahakikisha college zetu ambazo kwamba ni za vocational training colleges pia zinatoa taaluma kama hizi. Naam.
Tatizo la mihadarati na vile vile ndoa za mapema, mimba za mapema ni jambo ambalo limeweza kuwa donda sugu katika kaunti ya Mombasa.
Naam. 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 Naam.
Wizara yako ya elimu, je, inahakikishaje kwamba wanafunzi ambao tayari wako darasani, wanafunzi ambao katika vyuo vya juu hawawezi kuathirika kwa zaidi katika janga hili?
Naam. Ndio.
Je, mnafanyaje kama Wizara ya Elimu kuhakikisha hili lina
Sisi swala la mihadarati ninaona ni kwamba limetatiza watu wengi upande wa Coast.
Naam.
Na tunaweza tukasema hatujui siasa iliyoko, kwa nini mihadarati kama hii utapata imeenea maeneo ya Lamu, maeneo ya Kwale na hasa maeneo yetu ya Mombasa. Compare to other counties, utapata Mombasa County labda sisi ndio tunalidi katika mambo ya utumizi wa mihadarati. Department ya Education tumeweka mikakati ifao angalau kuwalinda wale wanafunzi walioko katika mashule. Mbali na hao ambao kwamba hawakujaliwa kwenda university, tumekuja na program hii ya Tujiajiri ya skills mitaani, tumekuja na program ya kuwapa driving lesson. Utapata wanafunzi wetu wale walioko katika madarasa, inapokuja wakati wa holiday, tulikuwa tumekuja na kitu kinachojulikana kama mentorship program, tukiwadhibiti wanafunzi kama wale, tukitafuta mentors, professional facilitators ambao kwamba at least watakuja na facilitation tofauti tofauti za wanafunzi kama wale, kuwadhibiti katika madarasa kama wale, ili wawe katika njia zifao baada ya kukaa mitaani waanze kutumia mihadarati kama ile. Sasa hivi ni Mombasa County peke yake tumekuja kitu kinaitwa boot camp, na tumefanya tajruba takriban wiki 2 zilizopita, shule zilipokuwa zimefungwa, tumepeleka wanafunzi wetu katika Shimo la Tewa, tumepeleka wanafunzi wetu katika Mama Ngina Girls, wale wasichana, na tumehakikisha muda wa wiki 2 wanafunzi wetu wamepewa certificates za leadership management.
Naam.
Kabla hajamaliza shule tayari mwanafunzi kama huu amepata professional people ambao kwamba wanafanya career na guiding and counseling, kuwapatia certificate ambao kwamba wakitoka katika shule zetu kama hili wamedhibitiwa masala kutumia mihadarati yatakuwa ameisha. Tumewapatia certificate ambao kwamba inaweza pia kuwasaidia wao katika masala ya ajira au masala ya kazi. Very successful program tumeanza nao na tunatarajia holiday itakaokuja ya December au next April holiday tutaanza mfumo mpya wa boot camp zetu katika every sub county. Mwanafunzi wetu watakuwa wamedhibitiwa mahali na wanapewa practical au leadership skills na facilitators wetu ambao kwamba wako katika Mombasa County kama hii.
Kuna wale wanafunzi ambao labda hajui, labda tukiachana na hao mheshimiwa, tunaambiwa kwamba muda hauko nasi, tunafaa kumalizia kipindi hiki.
Naam. Naam.
Na kuna hii shule ya Mombasa University ama chuo kikuu cha Mombasa University ambacho kilikuwa katika akili za watu wengi kwamba kitaenda kufunguliwa, lakini kumekuwa na hakijafunguliwa kufikia sasa, na ukizingatia kwamba kaunti ya Mombasa ni kaunti kubwa ambayo inafaa kujisimamia na kuwa na chuo chake.
Naam. Ndio.
Je, wewe kama waziri umefanyaje kuhakikisha?
Mombasa University unataka kukusudia ile iliyoko Majaoni labda?
Naam.
Mombasa International University.
Naam.
Mimi ni mmoja katika mawaziri ambao kwamba ninasikitishwa sana na jambo kama hili. Naambiwa muda kwanza hauko na sisi, lakini nimeenda mbio sana kuhakikisha university kama hii within this period kuwa kwake His Excellency Governor katika uongozi, university kama hii tumeifungua.
Naam.
Lakini unfortunately kwa sasa hivi naweza nikasema tayari kumeibuka mengi masala ya ardhi katika university kama ile. Japo sisi Mombasa County hatujaingilia masala kama yale kwamba ardhi hii ya nani wala ardhi hii ya nani.
Naam.
Lengo letu sisi Department ya Education, mimi kama waziri wa Education nilikuwa nataka kufuatilia kwamba university kama hii isije ikafail. Ni mradi wa pesa nyingi sana ambao kwamba ulikuwa umeletwa katika county kama hii. Wenyewe walikuwa na ruwaza tofauti tofauti university kama ile iwe, lakini juzi koti naona kuna uamuzi ambao kwamba umetoka, wamepewa wananchi wa pale ile title deed kwamba ardhi kwa sasa hivi ni yao. Kwa hivyo tunalifuatilia kwa makini namna gani kutakuwa na maelewano baina ya wale squatters walioko pale na wale owners wa ile university, university kama ile ifikie mahali ya sisi kuanzisha mradi kama ule. Mimi tayari naifuatilia kesi kama ile tukishirikiana na wa Mombasa University ikiwa ni Twalib Bosi Freight, Al-Akh Al-Fadhil Ahmad Marei, tuhakikishe kwamba masomo yataweza kuanza katika chuo kikuu kama kile.
Tukimalizia, kuna mwanafunzi ambaye anatutizama hivi sasa, labda hana vipatakatalishi na labda hawezi kupata mtandao pale alipo, labda ni wa mashinani, na tukiangalia kwamba kazi zenu nyingi ama ufadhili wenu mwingi mnaweka katika mitandao, je, mnahakikishaje kwamba mnamfikia mwanafunzi yule?
Naam. Ndio. Ndio.
Tukimalizia kwamba umpe moyo mwanafunzi ambaye amekata tamaa labda katika kazi ama katika kujifunza taaluma na vile vile katika shule ya upili, na wale ambao hawapati nafasi hizi za kuona katika mitandao, Washaurije na tukimalizia
Ni nafikiri unaweza kurudia labda swali lako kidogo.
ni nakwambia kwamba uweze kumweleza mtazamaji ama mwanafunzi ambaye anatutizama hivi sasa na labda hawezi kuaccess mtandao, labda hana vipakatalishi, labda nyumbani hawezi kupata mtandao wowote, yuko pale mashinani, labda hivi sasa amepata nafasi ya kutuangalia.
Naam. Naam. Ndio. Naam, naam, naam. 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 Ndio.
Je, anapataje fursa hizi za ufadhili wa shule na vile vile ufadhili wa taaluma mbalimbali?
Nafikiri swala la vipakatalishi ni national government, nafikiri ilikuja ikaanza mchakato kama huu hapo awali. Nafikiri kwa hisia zingine tunaweza tukasema mradi kama huu haukuweza ku kick off, sijui.
Namaanisha Bwana Waziri kwamba nafasi za kazi ama nafasi za taaluma zile ambazo mnaweka katika mitandao wengine haziwafikii.
Naam, naam. Ambazo kwa Tayib.
Je, mnafanyaje ili kuweza kumfikia mwanafunzi wa mashinani ambaye anahitaji zaidi, tukimalizia muda hauko nasi?
Tayib. Sisi tunaweza tukasema Mombasa County tutadhibiti katika swala kama hili mpaka maeneo ya Mwakirunge au remote area. Tumeanza kuhakikisha kwa wanafunzi wetu kuna taaluma fulani ya masala ya kidijitali wanapewa kuanzia shule zetu za chekechea. Japo swala la kompyuta hizi hadi kwa katika mandate yetu kuwanunulia wanafunzi kompyuta au kitu chengine. Haya masala ya mzazi mwenyewe kuhakikisha mtoto kama ule amepewa access katika kuitumia kompyuta kama ile. Tumekuja na mfumo wa hii skills ambao kwamba swala la kufundisha watoto hawa namna ya kutumia kompyuta liko katika skills zetu, tunaita skills mitaani. Kwa hivyo kwa sasa hivi siwezi nikasema kwamba labda tumeweka internet kila mahali. Hili ni swala na jukumu la serikali kuu, ambao kwamba mradi kama huu tayari ulikuwa umeanzishwa kwamba labda kila sub county au kila kichochoro labda kutakuwa na internet ambao kwamba inaweza kumsaidia mwanafunzi kama ule.
Naam, shikilia hapo hapo Bwana Waziri, umeweza kutueleza mengi tu kuhusiana na mambo hayo, na vile vile tumeweza, mtazamaji ameweza kusikia na ameweza kufuatilia katika kipindi hiki.
Lakini naam, naam,
Niweze tu kusema kwamba muda huko nasi na tunalazimika kufunga kipindi hiki.
naam.
Kwa wewe mtazamaji ambaye umetutizama kuanzia mwanzo hadi ukoko, tunasema shukran sana kwa kuweza kutuazima macho yako na masikio yako hadi kufikia hivi sasa. Niseme shukran za dhati kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki, na sina budi ila kutamatisha kipindi hiki. Naitwa Fahima Ramadhan, tupatane tena wiki ijayo wasaa kama huu, na kutakia utazamaji mwema mtazamaji, kwa heri.